Yap, bwana, kupitia sakata la Jacqueline Wolper kuachana na mume wake Rich Mitindo limeweza kuzua sura mpya nyingi sana huko katika mitandao ya kijamii, ikiwemo watu maarufu na watu mbalimbali wamekuwa wakitoa komenti zao ama kutoa maoni yao kuhusiana na hili sakata, na wengine wamekuwa wakilizungumzia kwa njia tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo wao wanalielewa. Lakini birthday boy DC Mwijaku siku ya jana katika shughuli zake za kusherehekea siku yake ya kuzaliwa Januari 5 ameweza kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na sakata hili la Wolper kuachana na mume wake Rich Mitindo. DC Mwijaku ameweza kuzungumza vitu vingi sana pale ambapo alipokuwa akiulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na sakata hili, na swali hili limemlenga yeye Mwijaku kwa sababu amekuwa akijitambulisha kama yeye kuwa ni DC wa Instagram, lakini pia Mwijaku yeye ni rafiki wa karibu sana na Rich Mitindo, yani mume wa Wolper na Mwijaku zinaiva kidogo, kwa sababu Mwijaku si huwa anapenda kuwasogelea matajiri na kwa ajili ya yeye mwenyewe kuweza kuokota, yani kupata mkwanja kidogo anapokuwa anawasifia sifia matajiri na nini. Kwa hivyo anakaa ukaribu na Rich Mitindo na ni mshikaji wake wa karibu na wamekuwa wakipiga story mara nyingi. So huenda ikawa Mwijaku akawa anayafahamu yaliyokuwa ndani ambayo yanaendelea kati ya Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo juu ya kuachana kwa ndoa yao ama kuvunjika kwa ndoa yao wawili hao wafanyabiashara wakubwa. Lakini Mwijaku yeye alichoweza kukizungumza ni kukanusha kabisa juu ya hili jambo na kusema kwamba hawa wawili Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo wanatafuta kiki, na aliyeplani hii kiki ni Jackie mwenyewe, kwa sababu Jackie ameona mafuta hayaendi mjini. Yani biashara yake ya kuuza mafuta haiendi kabisa, yani biashara imedoda, biashara imekufa. Kwa hivyo akaona namna gani ama njia gani ya kuweza kuifanya ni kutafuta kiki hiyo ya kusema ameachana na mume wake, basi kuweza kuweka tension kwa watu wa Tanzania waweze kujua, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimpenda Jackie since day one alipokuwa akifanya maigizo na vitu kama hivyo. Lakini Jackie ni vipenzi vya watu wengi ikiwemo wadada, lakini hata wakaka. Kuna ambao wana crush, kuna ambao wana inspire kutokana na umaarufu wake, lakini pia biashara ambayo anaifanya. Kwa hivyo Jackie amekuwa mtu wa watu na amekuwa akiwavutia watu wengi sana kutokana na jinsi ambavyo alivyo na maisha ambayo anaishi, au sio bwana? Kwa hiyo DC Mwijaku ameweza kusema kwamba kwanza Jackie hawezi kumwacha Rich Mitindo kwa sababu Rich ni tajiri na lile jumba ambalo amejenga ni jumba kubwa. Itakuwaje kama hivi leo wakiwa wameachana, basi Rich Mitindo akasema bwana, jumba lile ni mali ya watoto, kwa hivyo yeye na Jackie wote waweze kuondoka, wawaachie watoto. Na Mwijaku akasema Jackie hawezi kukubali swala hilo kwa sababu atarudi kwao Mburahati, yani atarudi mtaani na hawezi kuliacha jumba kama lile. Kwa hivyo Jackie ataendelea kumng'ang'ania Rich na hawezi kuachana kwa sababu Rich ana pesa na wamejenga jumba kubwa zuri, na inasemekana Rich ameliandikisha kwa jina ama majina ya watoto wao wawili ambao wamebahatika kuwapata, yani Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Walipoingia kwenye ndoa yao wameweza kubahatika kupata watoto wawili. Kwa hivyo Mwijaku ametoa maoni yake kwa kusema kwamba hili swala ni gumu kidogo kwa Jackie kuweza kuachana na Rich Mitindo kwa sababu Jackie ndiye ambaye amekuwa akimtegemea zaidi Rich, tofauti na Rich ambavyo anamtegemea Jackie na vitu kama hivyo. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba hata Rich naye anamtegemea Jackie kwa sababu Jackie tayari ni mtu maarufu na amekuwa na jina kubwa tangia zamani, na katika biashara zake alipokuwa na mahusiano tu na Jackie ndipo ambapo biashara zake kama zimeweza kuchangamka zaidi, kwa sababu watu wengi wamezidi kumfuatilia na kuweza kujua ni nini ambacho anakifanya na kuweza kumfahamu Rich Mitindo. Lakini kwa Jackie yeye Mwijaku anasema kwamba hili ni limetengenezwa bwana kwa ajili ya kupushi biashara yao ya mafuta, na biashara yao imekuwa haiendi kabisa, na ameona atumie mumewe ili kuweza kupushi hili. Haya ni maoni ya DC Mwijaku, DC wa Instagram, alipoweza kuulizwa siku ya jana na waandishi wa habari na kulizungumzia sakata hili ambalo limekuwa likisumbua sana na kutake headlines na kuchukua vichwa vya habari huko mitandaoni, na kila mmoja akiwa anathibitisha na kuzungumza la kwake juu ya hili sakata ambalo limetokea. Na Jackie ameweza kutu announce mwenyewe, na nikukumbushe tu kwamba aliyetoa taarifa hizi mwenyewe ni Jacqueline Wolper mitandaoni huko Instagram, mara baada ya kuandika ujumbe mrefu ambao nilikuletea hapa katika posti zilizopita na nikakusomea. Lakini kabla ya hapo pia aliposti ua jeusi, na ua jeusi kama ambavyo tunafahamu bwana, ukiona ua jeusi ujue ni majanga, msiba, break up, au sio bwana? Yani kuvunjika vunjika kwa moyo, yani watu nende kawa wameachana ama kuna mtafaruku wowote ama msiba, vitu kaa hizo. So hayo ndio ambayo DC Mwijaku ameweza kuzungumza siku ya jana kuhusiana na sakata hilo la Jacqueline Wolper. Je, wewe unaungana na DC kwamba hii ni kiki tu, ama uko pamoja na Jack kwamba hili swala liko serious na watu hawa kweli wameweza kuachana? Haya yote nataka nikisikia ama niyasikie kwenye uwanja wa comment ukiweza kuyazungumza. Na kama kweli ni kiki, je, inawajenga kwa kiasi gani ama inawapunguzia thamani kwa kiasi gani? Na kama kweli wameachana, ili swala la ndoa za mastaa hazidumu. Yani sijui kwa nini, yani sijui. Na hata huko kwa Billnass na Nandy nitawaletea story yao. Yani hizi ndoa hizi, lakini wakiwa kwenye kapo bila kuoana kidogo wanadumu dumu. Unaona akina na Vikenzo na nini, lakini katika swala zima la ndoa I say kuna changamoto sana. Ibilisi anakuwa anapita sana mbele yao. Sasa sijui nini kifanyike, ama una yapi ya kuzungumza kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea kusumbua huko mitandaoni? Nataka nisikie na wewe ukisema, je, ni sahihi kufanya kiki katika ndoa ama ndio ustaa sasa una walevi ama ustaa unasumbua ama ndio mambo ya biashara na vitu kama hivyo? Lakini pia kama sio kiki, je, swala hili liko serious? Kama liko serious lina unalichukuliaje labda ama unalizungumziaje hizi ndoa za mastaa kuvunjika vunjika ama kutokudumu kabisa kwa ndoa hizi za mastaa, wewe unalizungumziaje? Na katika huu mtafaruku hapa unamwona mbaya ni nani, Jackie ama Richi? Yani kwa unavyowatazama tunaweza kufikiri hapa aliyekuwa ameleta shida shida hapa ni nani? Ni Jacqueline Wolper ama Rich Mitindo? Maoni yako ni muhimu sana hapo kupitia uwanja wa comment, uweze kutuambia na kipi cha kuzungumza kuhusiana haya ambayo nimeona nije nikuletee mdau wangu wa Perfect Bongo TV leo. Endelee kukaa kijanja na endelee kupata zile stories zote ambazo zinazidi kuendelea huko katika mitandao ya kijamii, na wewe endelee kukaa kijanja na ujue ni nini ambacho kinaendelea huko kupitia katika mitandao ya kijamii. Lakini utaendelea kupata hizi habari endapo tu utakuwa umekuwa umejiunga na sisi ama umekuwa mwanafamilia yetu, na ni rahisi sana kuwa mwanafamilia wetu ama kuwa karibu na sisi ni kubonyeza subscribe, yani hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu na matukio na interviews mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi, tukutane tena wakati mwingine.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.